Ni katika mwendelezo ule ule wa kuangazia baadhi ya asili ya makabila ya hapa nyumbani kwetu Tanzania. Tulisema kwa mwezi wote huu wa 9 tutakuwa tukiangazia baadhi ya makabila. Ni pale ambapo tutakapomaliza mwezi huu, basi wakati mwingine tutaanza kuangazia baadhi ya makabila mengine, na leo tutaangazia kabila la Wapare. Wapare bwana, moja ya makabila ambayo yanapatikana huko kaskazini mwa Tanzania, mkoani Kilimanjaro. Ni kabila kutoka milima ya Pare, mkoa wa Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania. Na asili ya lugha yao kama ilivyo makabila mengine, nao wana lugha yao na lugha yao ni Kipare au Chasu. Leo tutaenda kuangazia baadhi ya tabia, asili, uchumi wao, utamaduni na miiko, dini, koo pamoja na mambo mengine mengine ambayo yanahusu kabila hili la Wapare. Wapare wanatokea katika wilaya za Same, Mwanga huko mkoani Kilimanjaro, lakini pia wapo katika wilaya za Moshi, sehemu za Chekereni, Himo, Mabungo, Uchira, Moshi mjini na pia katika wilaya za Hai, sehemu ya Rundugai na mto wa Weruweru pia wanapatikana kwa wingi zaidi maeneo hayo. Lakini Wapare pia wanaishi katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, sehemu za Bumbuli na Mavumo huko. Lakini kutokana na mahusiano yaliyopanuka nchini Tanzania, Wapare wametapakaa kote Tanzania kwa shughuli mbalimbali. Kwa mfano, jamii kubwa ya Wapare waliohamia mkoa wa Morogoro na kujenga makazi pia, hali imekuwa hivyo hivyo katika mikoa yote nchini na kwingineko pia. Jamii nyingi ya Wapare, wengi wao inatajwa walihamia Morogoro kwa shughuli za kiuchumi. Maeneo ya Wapare yamekuwa na mvuto wake, mfano kama milima ya Upare kwenye maeneo ya Chome na Kwizu kuna mandhari ya kijani kibichi ambacho inavutia, japo shughuli za kibinadamu kila siku zimekuwa zikiharibu mazingira ya Upare. Kadhalika pia kuna maeneo yanayovutia kama milima ya Usangi, Igweno, misitu ya Shengena na maeneo mengine pia. Kuna skimu ya umwagiliaji iliyopo Ndugu, inasaidia katika shughuli za kilimo kama kilimo cha mpunga. Pia kuna mwamba unavutia sana huku Upareni, unaofanana na pua ya binadamu maarufu kama Ikambalafua. Mito ya Wapare kuna mto Yongoma, Hingili, Mhoke Vuta na Kombo, Rika, Mutanano. Hii ni mito yote iliyoko Upareni kusini huko. Katika mto Hingili kuna maporomoko makubwa yanayosadikiwa kuwa marefu kuliko yale ya Victoria Falls. Kama ukiwa mtalii na unatamani kutembelea maeneo ya Upareni, basi hizi ndio sehemu muhimu ambazo ukienda Upareni kama hujafika basi hujakwenda kutalii. Kuna mbuga ya Mkomanzi. Hii iko Upareni. Kama unasikia mara kadhaa mbuga ya Mkomanzi, hii inapatikana Upareni. Lakini kuna bwawa la Nyumba ya Mungu ipo pia Upareni. Hii nimekuambia ni chanzo cha gredi ya taifa. Lakini kuna msitu wa asili wa Shengena. Ukifika Upareni pia utatembelea msitu huu wa Shengena na utatalii kwa uzuri uone vizuri ambao vipo. Lakini kuna bwawa la Kalimawe ipo na yenyewe, lakini maporomoko ya Ndurumo, Gonja Bombo huko ukifika. Lakini kuna msitu wa Ngaheni Mpinja, na huu ulikuwa ni msitu wa matambiko kwenye karne ya 17 hadi 19. Lakini pia kuna mlima Masheko Ndolwa, ukifika huko utauona, uliokuwa matambiko ya Wapare wakati huo. Lakini kuna jabali la Mhewe Vude uliopasuliwa na wananchi wa Vude kuwezesha barabara kupita miaka 1960 hadi mwaka 1961. Hili ni jiwe jabali hili ambalo lilipasuliwa ili kuwezesha wananchi. Lakini pia kuna msitu wa chanzo cha maji ya Kwachengo, sehemu ambayo ni ya ajabu, maana ndio sehemu pekee ambayo maji yanaonekana kutiririka kuelekea sehemu ya muinuko. Kama ukuwahi kuona maji yanapanda mlima, basi ukienda Upareni utaona maji yanapanda mlima. Na eneo hilo ni msitu wa chanzo cha maji ya Kwachengo. Ukifika huko utaona maji, na ni moja ya sehemu ambayo inatembelewa sana na watu kadhaa, ikiwemo watalii wa ndani pamoja na nje, kwenda kuona maji yanayotiririka kuelekea juu. Kama ukuwahi kuona, basi hayo ni maajabu yaliyoko Upareni. Lakini kuna mlima Kindoroko, ukifika Upareni pia tembelea maeneo hayo pia. Ni moja ya maeneo maajabu. Nimekuambia kuna nyumba ya Mungu, kuna mbuga ya Mkomanzi, lakini kuna msitu wa chanzo cha maji ya Kwachengo.
Utaona maji yakiwa yanapanda juu, lakini utaona msitu na ama jabali lile ambalo Wapare walipasua mwaka 1960 hadi 61 kwa ajili ya kupitisha barabara na kwingineko kote. Lakini asili Wapare inasemekana wametoka katika nchi ya Kenya. Asili ya Wapare kabisa inasemekana wametoka katika nchi ya Kenya, sehemu ya Taita, Taveta na Ukamba huko. Wapare pia wana ukaribu na makabila ya mkoa wa Tanga, hasa Wasambaa, Wazigua na Wanguu. Ukaribu wao uko katika lugha ambapo maneno mengi ya makabila haya yanafanana. Vile vile majina ya baadhi ya maeneo yaliyopo kwa Wapare yapo pia kwa maeneo wanaoishi makabila hayo. Kwa mfano, kwa Wapare kuna majina ya maeneo kama Gonja, Ndembe, Ndolwa. Majina hayo yapo pia baadhi ya maeneo ya Wanguu na Wasambaa pia. Hii inaonyesha kwamba makabila haya yana asili moja. Kuna watu wanadai kwamba Wapare asili yao ni Uchagani. Eti Wapare kwa Kichaga maana yake ni wapige. Hii si kweli kabisa, isipokuwa watu wa makabila haya wote walitokea Kenya. Wachaga walitangulia wakiwahi kuishi maeneo yenye rutuba, hasa kuzunguka mlima Kilimanjaro. Wapare walikuja baadaye na walipotaka kuishi na Wachaga ndipo vita vilitokea kati ya Wapare na Wachaga. Ili kuepusha umwagaji damu zaidi, Wapare walisogea kuishi zaidi kuelekea mkoa wa Tanga, na inatajwa Wapare kwa asili hujiita Vaasu, ikiwa na maana ya Varesa au watu wanaotumia pinde na mishale ikiwemo ya sumu pia. Kama ilivyo makabila mengine, Wapare pia inatajwa kwamba ni miongoni mwa makabila ambayo watu wake wamesoma sana na wana ushawishi mkubwa katika nyanja za siasa na uchumi wa Tanzania. Wapare pia ni kabila la watu wanaopenda haki, yaani hawapendi kuonea wala kuonewa na mtu yoyote. Ndio maana watu wengine wanadhani Wapare ni kabila linalopenda kesi, bali kesi ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba unatenda haki. Utasikia watu wengine wakidai kwamba Wapare yuko tayari kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Dhuluma kwa Wapare ni kitu kilichokuwa kimepigwa marufuku sana wakati huo, hata kwenye matambiko yao, japo siku hizi kuna uwezekano baadhi yao wakawa hawana sifa hizo tena. Kiuchumi, kama ilivyo makabila mengine, Wapare walianza kufua chuma kabla ya miaka 1700, na wafuaji walikuwa wakiitwa Washana, na huo ukoo upo hata hii leo. Wapare walikuwa wakiuza bidhaa zinazotengenezwa kwa chuma kama jembe, mapanga, visu, silaha kama mikuki kwa makabila ya jirani, mfano Wachaga. Bidhaa zao hizi ziliuzwa hata kwa Wasambaa pia Watanga. Jamii za Wapare zimegawanyika katika makundi ya wafugaji na wakulima. Wakati wafugaji wengi walihamia katika tambarare za Upareni, wakulima waliishi milimani na wafuaji wa chuma walikaa maeneo yote ilikuwa na uwezekano wa kupata chuma. Wapare nao wana utamaduni wao. Kwa asili Wapare hupeleka vijana wao wa kiume jando, nao wanaita mshitu, ambapo walipata mafunzo ya jinsi ya kuishi na familia zao, japo siku hizi utamaduni wa kupeleka vijana wa mshitu hufanywa na watu wachache pia. Wapare ni wachapakazi sana, wakichanganya kilimo, ufugaji na biashara. Ndio maana hata leo wana uchumi mzuri katika viwango vya Tanzania. Tamaduni, mila na desturi za Wapare zimekuwa zikifanana sana kwa koo karibu zote. Hapo kale Wapare pia waliweza kutengeneza ama kuifunga mvua kwa shughuli za jadi, jambo ambalo wapo baadhi ya Wapare ambao mpaka leo wanaweza pia kufanya shughuli hiyo. Kwa mfano, mtemi wa Same Muhammad Kibacha Singo ambaye aliacha uongozi mara baada ya rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupiga marufuku utawala wa jadi. Kiongozi huyo aliyefariki dunia mwaka 1981 alikuwa na ujuzi mkubwa wa kuleta mvua pia. Inatajwa hivyo kihistoria. Pia walikuwepo hata watu maarufu maeneo ya wilaya ya Same ambao waliamini dawa fulani ambazo waliziweka shambani, na hapo inatajwa kwamba hakuna hata mdudu wala ndege ataweza kutoa eneo hilo. Mambo hayo na mengineo mengi yamepotea kama si kuisha kabisa. Kwa Wapare walio wengi, uchawi na wizi ulipigwa marufuku hadi kwenye matambiko. Mchawi na mwizi waliombewa wafe kama ikitokea wapo kwenye jamii. Mimi ni mjukuu wa Mzee Kankara na hili ni Pambazuko, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Hadi 4 kamili tunakuwepo hapa. Karibu.
Vaisanga muhohiyo mzoni tushaire.
Weluwa jakangi ugure kikwidie. Lubego lwa mwana luwaja. Weluwa jakangi ugure ndeniye. Weluwa jakangi usomenga karoe. Lubego lwa mwana luwaja. Weluwa jakamwe luheme. Weluwa jakangi ugure mtuye. Ngoma mbiri nyikani mndu na mlamuye. Hevae. Aba mfinanga. Wetu we ni wetu. Akunda e akunda. Atonga mbwanyeni atonga. Mwai wetu eo hiyo etumuenda tumvone. Vaambiere muho hiyo e mzoni mushaire. Vamchekuwe muho hiyo e mzoni mushaire. Mwai wetu eo hiyo e tumuenda tumvone. Wedisa ndembe ya chamnane tumuenda tumvone. Kangini mje wasai papayue tumuenda tumvone. Akunda e akunda. Ni wetu e ni wetu. Atonga harika atonga hayawe. Akunda ra akunda.
Suya, Mgonja na kadhalika wana asili ya maeneo yao kama Mbwambo, Mjema, Usangi, Vungi, Suya, Kapwete, Kodawa, Kokiambo, Komkwavi, Kompeho na kadhalika. Majina ya kiume: Bumija, Chali, Chalinga, Charo, Charema, Chadieli, Chuma, Elieseli na kadhalika. Ikumbukwe kwamba majina haya si ya koo, bali ni majina ambayo Mpare yeyote anaweza akachukua au akamuita mtoto wake. Pia majina haya ni baadhi tu kati ya majina mengi ya Wapare yakiwa na maana tofauti tofauti. Tamaduni, mila na desturi za Wapare.